Uhali gani mtazamaji wa Lokoma TV, jina langu ni Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, jeshi bao kungu fulimu fulimu, roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Nipo kama sahani ya udongo na pasuka na maua yangu na kunazeeka na maua yangu vile vile. Ukipenda unaweza kuniita ndimu ya unga, maana nimechachuka, nimegwaduka hatari. Leo niko Tandale na Waswahili wenzangu, wanakaya wenzangu, wanazengo. Nataka nikawa challenge kidogo, tuchangamshe ubongo, si unajua maana stress za maisha zimekuwa ni nyingi kiasi kwamba mtu muda wote anawaza maisha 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 maisha, kiasi kwamba mpaka mengine anayasahau. Nataka tukafurahi kidogo. Hii hapa ni kama imla, lakini nikukumbushe usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kwa mmoja kati ya sisi. Mimi sikumalizia uhondo, nisikumalizie utamu. Twende tukaone TV kwa Kiswahili inaitwaje? Tuingie huku mtaani. Mambo vipi blaza? Wema mzima? Sasa wewe unaangalia TV? Wewe unaangalia TV?
Waka naangalia.
TV kwa Kiswahili inaitwaje?
Ah, hilo swali gumu mali imekuja ghafla.
Ah, yaani wewe kwa uelewa wako TV kwa Kiswahili inaitwaje?
Video.
Video.
Naam.
Yes, dada amesema TV kwa Kiswahili inaitwa video. TV kwa Kiswahili inaitwa video. Haina noma. Kaka mambo. Sogea huku, sogea hapa. Mambo vipi?
Safi kwa dada, vipi?
Fresh mzima.
Mzima.
Wewe unaangalia TV?
Ndio.
TV kwa Kiswahili inaitwaje?
Hey, y'all, come look at this.
Si TV kawaida kama TV.
Ah, TV kwa ina Kiswahili inaitwa TV hivyo hivyo.
Inayo jina lake lipo.
Ah, ndio inaitwaje sasa?
Kuna Azam TV.
Mbona kuna mishikaki bro naye amesema TV kwa Kiswahili inaitwa video. Mimi sikumalizia uondo. Mzima za kwako.
Sawa makwema.
Fresh uko poa?
Niko poa kabisa.
Wewe unaangalia TV?
Naangalia kabisa.
TV kwa Kiswahili inaitwaje?
Television.
TV kwa Kiswahili television. Nyama blaza umetisha namna hiyo.
Jamaa.
Bro amesema yeye TV kwa Kiswahili huwa inaitwa television. Bado tuko tuendelee, lakini mpaka tupate jibu kamili. Mwana Yanga, Mwana Yanga mzima. Uko poa?
Poa.
Za kazi.
Alhamdulillah.
Hongereni kwanza kwa ushindi. Naona sasa hivi mnatamba na mtavaa jezi mwezi mzima, au sio?
Nashukuru Mungu. Mpaka leo tunatamba na tuendelea kutamba hivi.
Lakini Nabi ameondoka kwenye timu, wewe unajisikiaje? Umepokeaje? Yaani mapokeo yalikuwaje baada ya kusikia Nasri Nabi ameondoka Yanga?
Nabi kuondoka kwa Nabi kitu cha kawaida kwenye mpira. Yeye kaja kaajiriwa na wengine wamemuona zaidi wamemwajiri, kama wataajiriwa zaidi zaidi hapo, jambo la kawaida kwenye soka.
Kwa mna uhakika msimu ujao hata kama hamko na Nabi mnatoboa?
Bila shaka.
Yaani kama mlivyofanya msimu huu makombe wote mnabeba.
Toa chuma ikachuma kingine.
Au sio?
Bila shaka.
Hapo brother, wewe unaangaliaga TV? TV kwa Kiswahili inaitwaje?
TV kwa Kiswahili mbona kuja kwa swali la haraka sana.
Yaani wewe kwa uelewa wako TV kwa Kiswahili inaitwaje?
TV kwa Kiswahili jibu jepesi sana, sema wewe ni mwenye kurupusha kwa kweli.
Bwana bro anasema TV kwa Kiswahili ni jibu jepesi, lakini nimemkurupusha, bado akili yake inaendelea kurudi. Tuendelee kutembea, bado tuko na watu wengi sana, niko maeneo ya Tandale. Don't miss it. Kaka wewe huwa unaangaliaga TV, si ndio?
Mimi naangaliaga TV.
TV kwa Kiswahili inaitwaje?
TV, television.
Sawa sawa, TV kwa Kiswahili television. Umetisha bro. Haya bwana, brother amesema TV kwa Kiswahili inaitwa television. Mimi bado niko maeneo ya sokoni hapa Tandale. Tuendelee mbele zaidi tuone nini ambacho kinaendelea kujiri huko mbele zaidi. Kwanza wewe huwa unaangaliaga TV?
Mimi naangalia TV ndio.
Ndio, sawa. TV kwa Kiswahili inaitwaje?
TV kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili TV ni kama chombo cha habari.
Chombo cha habari. Sawa, umetisha. Asante sana pale.
Haya bwana. Baba amesema yeye TV kwa Kiswahili ni chombo cha habari. Bado niko hapa lakini endelea kukumbusha usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare kwa mmoja kati ya sisi. Bado tuko mtaani, bado tuna challenge. Tuendelee mbele zaidi. Brother, wewe unaangaliaga TV?
Mara kibao unaangaliaga TV.
Sawa, TV kwa Kiswahili inaitwaje?
TV kwa Kiswahili. TV kwa Kiswahili inaitwaje? Video.
Umetisha brother. Itabidi nichukue na namba yako ya simu nikimaliza kipindi. Au sio? Vipi na wewe brother, hapo uko mzima?
Fresh kama kaa. Nyama mwingi.
Huwa unaangalia TV?
Huwa anaangalia.
TV kwa Kiswahili inaitwaje?
Kama alivyokuambia mchizi moja.
Television. Hizi hapa baba. Umetisha. Asante. Bro, wewe unaangaliaga TV? TV kwa Kiswahili inaitwaje?
TV kwa Kiswahili
Hapo umesahau kidogo, au sio?
Hapo mmejipeleka. Unajua wengine tuna stress.
Sawa. Sasa kwanza wewe uoga unaangalia TV, si ndio?
Yeah.
TV kwa Kiswahili inaitwaje?
Runinga.
Ah! Bwana kwanza ana akili nyingi mno. Amesema TV kwa Kiswahili inaitwa runinga. Kwa wale wote ambao mlikuwa hamjui jamani, TV kwa Kiswahili inaitwa runinga. Mimi nikwambia tuishie hapa. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi. Tukutane tena kipindi kijacho wakati ujao. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Bye bye.